Tuendelee na Kurasa. Idadi kubwa ya wafanyabiashara wameondolewa katika kituo cha mabasi ya daladala pamoja na yale yaendayo mikoa ya kusini cha Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuzuia mikusanyiko inayoweza kusababisha maambukizi mapya ya ugonjwa wa korona. Uongozi wa kituo hicho umeiambia Kurasa leo kwamba pamoja na kuchukua tahadhari mbalimbali ndani ya kituo hicho, lakini wao kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamekuwa wakiendesha doria za mara kwa mara kuhakikisha hakuna watu wanaokaa ndani ya kituo hicho bila ya kuwa na kazi maalum.
Nafikiri tunatumia jitihada nyingi na tunatumia jitihada tofauti tofauti, hasa kuwatoa watu katika kukusanyika ndani ya kituo, kila mmoja wawe wanakaa mbalimbali, hata wale wafanya biashara pia hatuhitaji wakae pamoja pamoja, tumewapunguza wengi ili watu wakae mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara zao, na mikusanyiko ya watu wale ambao waliokuwepo tu mumu wanakaa hawana kazi yoyote, wale tumewafukuza kabisa. Yani huu ugonjwa ni hatari sana, ni ugonjwa hatari mno, sio hivi tunavyozungumza tu. Kama unaambia bwana corona, Tanzania hamna bwana, Tanzania hamna, lakini huu ugonjwa upo na ni hatari mno. Yaani kitendo cha wewe kukuta nao, basi ujue hata familia yako itaenda kuishi kantini. Kwa hiyo nawaomba tuwe makini, tufate maelekezo ya wataalamu, basi tutafanya shughuli zetu hivyo hivyo taratibu taratibu, kwa kuwa makini sisi wenyewe.
Tumewatengua baadhi ya wengine, tumewasimamisha kabisa ili kuweka distance na kuangalia jinsi gani watakaa ili kuepusha hili janga la corona, kwa sababu wanatakiwa wakae hatua kwa hatua. Na mimi ndo msimamizi wa stendi pale ambapo kuna madaladala anapopanda, kupunguza watu ndani ya gari, kuhakikisha kwamba kuna level seat. Mimi ndo nasimamia.
Tumeletewa mashine hizi, tunajitahidi sana kuandamana na gonjwa hili la corona. Ni kweli ni gonjwa hatari sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali inatuletea mpaka vifaa kama hivi mnavyoviona kuandamana na hili gonjwa. Hii mashine inasaidia, kuna dawa, kuna sabuni ya kunawia na dawa ya kupaka.